Hivi dada, unamjua yule shoga yangu Sia?
Sia huyo huyo?
Mm, ndio.
Mhm.
Sia aliniambia nikifika mjini kama michongo ikienda fresh nimfuate. Kwa hiyo na hapa nimekuja huu mguu wake. Ina maana nimekuja mara moja nikaongea naye, akikubali kiatu kinalia kesho.
Kumbe mguu ni wa Sia.
Eh, niwete. Si ndio maana nimeanza kuja hapa jamani, nimekuja kwanza hapa eh.
Tunashukuru kuja kutusalimia. Kwa maana umekuja hapa ni yako mchukue Sia, mchongo, sio kimefanyaje ndio uondoke naye mtoto wa watu, si ndivyo?
Eh, dada, kuna baa bonge la pub limezinduliwa, alafu unahitajika wahudumu. Sasa yule ninavyomwona ile rangi yake na ule ngongoti wake, tutauza.
Mdogo wangu, huogopi kubeba watoto za watu? Uchukue kabisa watoto hapa kijijini wapeleke huko. Hofu una kikimkuta kitu.
Labda tu nikutoe hofu dada, kwa sababu sinajua mimi kule ni muda mrefu, ni mtu ambaye najulikana, alafu pia na hiyo kazi yani na ujuzi naye. Kwa mi pia na imani nitampa mafunzo, miezi yake miwili tu yeye mwenyewe atakuwa atarudi hapa, mtamuona.
Hebu nisikilize kwanza. Sio tu mafunzo kumpeleka kufanyaje. Wewe sio unayemzungumzia hapa. Dada yake yuko kitandani, anaumwa na hali mbaya. Sawa? Sidhani kama unaweza kupata ruhusa kutoka mimi. Yaani sidhani.
Au nimtoroshe, maana huko nimeshawaahidi kuwa mimi kesho naingia na huyo msichana.
Hivi una akili timamu wewe? Zinachaji kweli katika kichwa chako? Mtoroshe mtoto wa watu. Eh? Ah! Alafu baada ya kushamtorosha kikimkuta kitu mtoto wa watu. Nisikilize. Kuwa na akili za kujiongeza. Yeye ndo kakupigia simu anataka kazi. Sawa. Lakini sidhani pia kama unaweza ukampata huyo mtu. Dada yake anaumwa, ana hali mbaya. Sikukatishi tamaa. Yaani usije kufikia kwamba dada anikatisha tamaa, si nisimchukue Sia, si kwenda naye wapi? Mm-mm. Ila tambua dada yake anaumwa. Yupo kitandani. Sisi tunaelewana? Habari za kutaka kumtorosha mtoto wa watu nisije nikazisikia. Umezuiliwa, muache. Ondoka wewe. Sisi tumeelewana? Unanisikiliza lakini eh? Niangalie. Nisije nikasikia nini? Sawa. Wakikuzuia muache.
Basi mimi nitaenda, kama nitaruhusiwa nitaondoka naye, na kama sijaruhusiwa basi. Ah, vipi huyo naye babake sijui nani wake yuko yani? Sema.
Yaani umekosa watoto wa kuwazungumzia. Sijui kama kafa mzima kama hitima yake kesho, sitaki kujua la kufahamu. Pia naomba tusimzungumzie hapa.
Haya basi, ngoja mimi niende kwanza huko nikasikilize na atakachojiri, basi nitakuja kukwambia.
Ming'oko nakula.
Ah, mimi huko sijui mizizi gani huko mimi.
Hmm.
Baadaye basi kidogo.
Haya poa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata up to date zote zinazokuja. Ila chunga sana nguru asije kuwa nguruwe.
Vipi mdogo wangu, za huko mjini?
Salama za hapa.
Salama, vipi hali?
Tunamshukuru Mungu, sijui wewe.
Unapendeza. Mjini hapa ongopi.
Naam, mbona kawaida tu.
Nashukuru, lakini umenikuta hali yangu sio nzuri, naumwa.
Shida nini?
Hata sijafahamu bado.
Enda hospitali kwani?
Bado nasikilizia sikilizia.
Unasikilizia nini na mtu naumwa?
Hamna, ndio hivyo hivyo mdogo wangu.
Ah, vipi shoga yangu?
Umependeza.
Wewe naye, hamna, mbona kawaida tu.
Tumekupenda sana. Umebadilika kuanzia nywele mpaka unyayo.
Dada, nilikuwa naomba kidogo niongee na Sia.
Sawa, ila sio usichelewe huko. Unaniona mimi hali yangu.
Sawa dadangu.
Sasa ule mchongo ushatiki na mguu wako. Na nimekuja hata sikawi kesho safari ianze. Kwani hapa nimekufuata wewe tu, tujue tunafanyaje usiku wa leo, tuforce. Kesho mapema tu atu.
Sasa shoga yangu, mimi nitatokaje hapa nyumbani? Kama unavyojua hapa nyumbani tupo watu watatu, mimi dada na kaka. Na kaka kama unavyojua mishemishe zake tu muda wote. Mimi ndo mtoto wa kike namwangalia yule dada, na alitatizo hospitali imeshindikana. Tumeamua kwenda upande wa pili wa kienyeji, amepata dawa za kunywa na za kuoga, na mimi ndo namfanyia huduma zote, namchemshia dawa, nampelekea chooni anaoga. Sasa nitatoka toka vipi shoga yangu eh?
Kwa hiyo kwa maana yako safari hauitaki.
Sina maana kama siitaki. Mimi sio kama napenda maisha ya shoga yangu, angalau jinsi ulivyopendeza hivyo.
Mjini hakuongopi.
Natamani na mimi ya nafikiria nitatoka toka vipi, ila au nitoroke,
Hata hilo ni wazo zuri, kwa nini usifanye hivyo?
maana ujue Kidele, maisha ya huku mimi nimeyashindwa kabisa, yaani siyaelewi. Kiukweli mwenzangu, bora hata ulivyoenda huko, yaani umerudi umependeza. Shogangu, mimi natoroka.
Basi inabidi tufosi usiku wa leo usilale hapa. Sawa? Yaani andaa kila kitu chako, weka vizuri, ila jitahidi, fanya juu chini. Fanya kila unachokiweza ili mradi usilale hapa usiku wa leo. Ili mradi sehemu ambayo utakayolala iwe rahisi kukupitia, maana ukisema ulale hapa inaweza ikawa ngumu kwangu, labda dada anaweza akastuka.
Sawa, haina shida. Mimi nikitoka hapa napanganya panganya vizuri vizigo vyangu, naondoka mwenzangu. Kwanza sijui ugonjwa kama atapona leo wala kesho. Mimi mambo yangu yasiende, na mimi nikatafute hela ili nipendeze kama wewe. Mimi nishachoka mwenzangu, kila siku na miguu kama hii.
Basi sawa, hamna shida, usiniangushe, maana yani safari kesho lazima mguu utoke. Dada mimi hapa tena hata sikai.
Mdogo wangu, yani umeenda kuongea na rafiki yako hata kusema kuongea na mimi kidogo.
Bado nipo bana, maana nimechoka, nataka nikapumzike kwanza. Unajua safari tena.
Sawa, safari njema.
Ah, basi sawa, mimi naenda.
Mdogo wangu. Kidele, mimi sikusindikizi, maana sinaona hali ya dada hii.
Hamna shida, weka na dada tu.
Haya, sawa.
Bye.
Dada, unaguna nini?
Nasikitika sana mdogo wangu, ulimwengu sasa hivi unapoelekea,
Una maana gani dada?
imradi upate mafundo. Asikwambie mtu mkole mzuri sana. Pia kwa wasichana, mavazi yale aliyovaa sio kwamba mbaya, ni mzuri tu, kavaa vizuri tu kwa yeye binafsi yake, kuridhisha nafsi yake, lakini kwa sisi bado mila na desturi zetu hapa kijijini hazisemi mtu kuvaa vile. Na mdogo wangu, sitohitaji hata siku moja nikuone uko vile.
Sasa amekosea nini pale? Mbona amevaa kawaida? Kwanza dada, huko mjini yale ndo mavazi, ndo fasheni. Mimi naona amevaa kawaida, isitoshe kwanza amependeza hadi nimemuonea husda.
Uko vizuri, lakini uko vibaya mdogo wangu. Ni msichana mzuri sana yule pale anapojistiri. Unavyofikiri mwanaume anapotoa barua anatoa kitu gani pale?
Kwani sio mwanamke?
Ni mwanamke mdogo wangu, katimia kila kitu, lakini mwanaume atamshawishi vipi mpaka amtolee barua na kumuoa na kumweka ndani? Hayo mavazi yako ambayo uliovaa ndo mazuri sana.
Kwa sababu mwanaume atahitaji, atatamani akuone mkewe, lakini sio vile.
Hivi dada, unafikiri kwamba kuvaa vaa maguoguo yasioeleweka hata shepu yenyewe haionekani?
Utofauti wenu, wewe umepata mkole, mwenzio kupata mkole, na mkole ni mzuri sana kwa mwanamke, sio? Unanielewa?
Sawa dada yangu, lakini mi naona kwamba hajakosea chochote. Yale ni mavazi tu, isitoshe ikabadilika kidee dada, si unaona jinsi alivyo?
Naona maongezi mdogo wangu hauna. Kama huna maongezi bora unyamaze tu, maana utaanza kunitibua sasa. Sitaki kuongea sana, sio? Unanielewa? Nimeshapita.
Wewe tunataka wewe hapa. Eh? Unaona ukweli ukamkopesha mtu mkaa sasa hivi? Sisi tunahangaika kwa popolini, unamkopesha vipi mtu? Ah, msani wana wewe umeniuzi kweli sasa. Hela yenyewe iko wapi leo? Usiniangalie, lazima unijibu.
Okay. Vipi kamsani?
Kidele.
Wewe tuna ungalobo.
Bibi bwana.
Fresh.
Yaani kwa umetoka mjini mpaka umenisahau tena. Sio unga robo, mchele robo bwana wewe.
Ah, na jina lako bwana linachekesha bwana. Mchele robo.
Wewe mchele robo, wewe mambo ya mjini sio mabaya.
Umewaka. Kichwani kupo kama nungunungu fulani hivi. Kweli mjini hakuongopi. Mjini shikamoo.
Bana maana nimechoka. Ah, kaka hebu niambie zako.
Salama za huko.
Salama sijui nyinyi hapa.
Sisi tuko salama.
Nimepita pale nyumbani dada ndo anaumwa vile.
Dada anaumwa. Tena anaumwa sana. Tena bora ya leo. Hali yake ni mbaya kweli. Tunaomba tu Mungu hivyo hivyo tu Mungu amsaidie.
Hata nilivyokuwa naongea naye anaonekana ni mtu anayeumwa, ila tu ndo hivyo mkubwa, si unajua anajikaza.
Ndio hivyo.
Tumwombee Mungu tu amsaidie kwa kweli.
Kweli vitu ni Mungu kwa sababu wana matatizo ameumbiwa binadamu, hajaumbiwa ng'ombe bwana. Siku zote matatizo hayamkuti ng'ombe, yanamkuta binadamu kusema ukweli. Tuombe Mungu bwana. Unajua vitu vingine. Kwanza mimi nataka nijiulize ndugu yangu. Wewe ndugu yangu umependeza huko mjini, nini umewaka? Sasa ninachojiuliza kitu kimoja kwamba huko mjini unafanya kazi gani ndugu yangu? Kwa sababu hata shule ndo kama hivyo, darasa 6 la 4 ndo tumeishia wote huko. Umeona sisi wengine tumedondokea kukata mkaa huko. Haya ndugu yangu unafanya kazi gani huko mjini? Kama kusoma hujasoma.
Yaani kijiji hakijaendelea mjini, misheni zote hizo useme sijui hujasoma nini nini yani.
Sawa ndio mjini ndio mission nyingi, lakini sasa tujue kama tunafanya kazi zetu za kupindisha miguu wa kama wewe paza gari sawa.
Mchele. Ah, mambo gani sasa hayo?
Tunaongea.
Mchele robo yani sema ushazoea maneno yenu kaka.
Vipi umemkuta dada lakini?
Nimewakuta hapo.
Ah, umemkuta wote. Basi sawa vizuri.
Lakini unajua bwana sawa. Sio kesi. Weka hata namba zako humu, save hata picha yako, nikupigia hata video call bwana humu. Weka namba na picha.
Bwana mchele, hebu mwache kwanza bwana. Hebu tuendelee na mambo yetu. Tushatoka huku unajua tushaharibu. Twende tukafanye mambo mengine tujue tunafanyaje.
Kwanza unaomba namba ya nini yani? Namba gani unaitaka?
Sisi tunapigiana, mimi niko na video call humu, si kuna video call, si vitu gani humo?
Unipigie video call humu.
Unadharau simu?
Hebu shika.
Watu wa mjini wanadharau bwana.
Kaka ngoja mimi nikapumzike maana nimechoka, maana yao nikianza kumsikiza hapa amalizi leo.
Sawa, hamna shida.
Kuondoka kuniambia unataka kuondoka vipi bila hata kutufanyia mazingira. Hapa hapa hamna hata nyelele moja, hata Harmonize mmoja, nini safi.
Yaani ndio kwanza naingia bado tena unaanza kuniambia mambo hayo bwana, mimi bado nipo bwana.
Mchele, mchele hebu twende basi.
Sio tu.
Hebu twende kwanza.
Kidele! Vitu vipo kweli.
Mchele.
Wale wengine.
Sasa mchele unaenda wapi huko? Hebu cheki mpaka unajikwaa.
Jeshi. Yaani nakwambia ndugu yangu, wewe acha. Sasa kwa hiyo ndugu yangu, wewe ndo unaingia nyumbani kwenu, si ndio hivyo?
Mimi lazima niingie nyumbani kwanza.
Na unajua mimi nikiingia huko utakuwa msala tena huko.
Hebu hujaniambia kwanza tunafanyaje?
Mimi kwa wewe ukishaingia tu huko, mimi najua wewe hapo nyumbani ushazingatiwa, uwezi. Yaani vitu lazima nyinyi mko watu wangapi? Mko watu watatu.
Kwa ukikosa wewe kapata yule mwingine. Umeona? Sasa mimi huko siwezi kwenda, dadako mwenyewe anatia huruma. Umeona hatuna kitu. Sasa sikiza, mimi hapa naenda zangu huku kuchezesha michezesho. Umeona? Kwa sababu maisha yangu najua nipo kama kunguru, maana kaivi mara huku mara hivi, kapalia huku kapalia kule. Yaani kama nipo kama kunguru wa Afghanistan fulani hivi ndio naishi mimi maisha yangu.
Sikiliza nikwambie kitu mchele. Mimi naingia. Ila nikiona mambo yenyewe sielewi nakuja. Sijui tunakutana wapi.
Wewe ukitoka kama hatujakutana basi sawa, hata kesho tunaweza tukaonana.
Hapo hatujazungumza juu. Kwa hiyo tunafanyaje sasa kuhusu? Unajua tumeshaingia losi huko. Mimi sielewi kabisa.
Wewe sikiza, yule mama yule pale niachie mimi. Ni wewe niachie mimi yule mama. Hata hela yetu atatupa. Wewe usijali. Lakini siku nyingine usirudie tena masuala unajifanya una kilolo cha huruma huruma, utafeli hapa maisha hapa. Oho! Mimi hapa naenda kuchezesha kwa Kante pale nipate kitu chochote kitu, mambo yaende fresh. Kwa tusipokutana leo hata kesho alhamdulillah. Wala.
Basi poa. Mimi naenda. Mimi najua amekuchanganya yule mwanamke wewe.
Wewe kanichanganya, yaani kwamba leo ningempata yule na hela zetu za mkaa, ningekuwa na hela zangu za mkaa, tungekuwa tumelipwa, ningempiga mimi michekecho ni humu michekecho tu humu tu. Kwani wewe yule ana nini yule pale hata unafikiri hela ndogo hela nyingi tu ale?
Kuingizia begi langu ndani.
Wewe ushakuwa mgeni tena. Wewe mgeni humu ndani. Mimi nikuingizie begi, vyumba uvijui. Za huko toka.
Kama ulivyoniambia ndio hivyo hivyo.
Mimi nilikuacha tu uende. Kwa maana ningeongea sana, ungeanza kusema dada ana mdomo, dada hataki mimi niondoke na Sia, ananizuia na mimi nikakuruhusu nenda. Kitakachokukuta utakachoambiwa utakiona kwako, si umejionea?
Ndio hivyo anamuuguza dada yake sijui.
Kona moja.
Sasa ni amueje na ushasema mtoto wake asitoroshe na anamuuguza dada yake nisemaje?
Haya dada, ingizaga begi ndani. Ukimwamsha unaye. Yaani uko unakoenda, ukimwamsha unaye. Na utoke sasa hivi hapa kuna mikazi kibao nje. Sawa wewe?
Dada.
Oh, mwali karibu.
Asante.
Za huko.
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Karibu.
Asante.
Leo ndo umejisikia kuja kwetu eh?
Hamna dada, si unajua hali ya dada sio nzuri. Nakosa muda hata kutoka.
Baada leo kumwona Kidele kaja na ndio umeleta miguu yako. Leo dada kapona.
Basi nitakuwa nakuja dada, nisamee.
Nishakusamee mwali wangu. Niambie.
Kidele yupo?
Yupo. Kide! Kide! Be, unaitwa.
Mambo. Safi. Vipi? Oh, niambie. Hapo. Twende mara moja nje. Oh, sawa. Leo narudi.
Sawa.
Na mimi nakuja kula.
Naya. Wewe subiri kwanza. Muona hapa jiko liko kavu eh? Nyanya hizo hazijasagwa. Sawa? Ugali hapa hujasongwa. Umejikalisha humo ndani, kaja shoga yako miguu mbamba safari. Uwahi kurudi kutoka jiko kavu hili. Tumeelewana? Nimeshaongea, nenda.
Mimi mwenzio mbinu ya kutoroka hata sijui. Sababu nimepangana nguo zangu lakini sasa kila nikiangalia natokaje eh? Na nikilala pale nyumbani siweza kuondoka.
Kwa hiyo nimefikiria fikra zako zote, yani umekosa mbinu kabisa.
Ndio nimeona bora nije kwako wewe, inawezekana ukanipa mbinu.
Hivi hauna mtu na mahusiano naye hapa?
Shoga yangu mimi toka nilivyoachana na Kante sina mahusiano yote, nimeona tu wanaume wa kijiji mingi siwaelewi kabisa, bora tu ni hivi hivi.
Kante umemwacha au amekuacha?
Mimi nimemwacha mimi,
Basi iko ndo tuchukulie point. Kante si umemwacha wewe? Ina maana kuna uwezekano wewe kurudi tena kwa Kante.
Hatanielewa.
Kwani wewe Kante si unajua kama anavyokupenda vipi?
Naelewa.
Hebu nisikilize, fanya kitu kimoja. Jifanye sasa hivi unarudi, unataka urudiane naye. Na ujifanye una mapenzi ya dhati kwake. Ili mradi ipatikane nafasi ya wewe kwenda kupumzika. Tupate mbinu ya wewe kulala kwake ili mimi nikupitie. Maana nikisema ulale hapa na dadangu kama unavyomjua domo lake kama kanywa maji ya chooni, issue yetu itashindikana. Kwa hapa cha kufanya inabidi tukutane na huyo Kante. Tukutana Kante, ujibebishe, yani ujifanye kama mtu unayempenda sana, ulimisi, si unajua, ili mradi tupate gia ya wewe kulala pale ili uwe urahisi wa kuondoka kesho upatikane.
Sawa, haina shida, basi tuende tukaongee naye.
Sasa na wewe kujibebisha ili mradi arudi.
Alafu sasa kuhusu nguo, si unajua mimi nguo sina sasa, ila nina gauni langu ile la mfungo tatu, si ndio nilivae hilo hilo.
Yaani kuhusu nguo usijali, kwa sababu tukitoka hapa mimi nakupeleka shopping, unachukua nguo pale unavaa, yani na kupigilisha pamba za kimjini ndio unakutana na watu.
Sasa watu nicheka.
Hawawezi kukucheka, yani huwezi kukutana na watu bila mimi kukupigisha pamba za kimjini mjini za kitauni, si unajua? Kwa hiyo nikishakupigisha nikishaona umewaka ndio unakutana na hao watu. Kwa hiyo kuhusu nguo ile hata usijali.
Sawa, basi twende tukazungumze na huyo Kante.
Basi sawa, hamna shida.
Mchee robo.
Kante mwenyewe.
Niambie mwanangu.
Bibi bwana.
Niambie.
Shwari.
Fresh.
Naona sasa kidogo alhamdulillah vitu vinaonekana ni vyenyewe kwa macho, tukipiga pa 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 kienda pa pa kizuba kirudisha vitu vinaonekana kwanza.
Mambo mdogo mdogo tunaenda.
Kweli ndugu yangu. Sema ndugu yangu wewe subiri ipo siku ile mwanangu nikipiga mishindo yangu ya mkaa. Nimeuza gunia mbili tatu. Mimi nakuzingatia hela mwanangu, tujaze vitu viwe hivi.
Utafanya la maana sana rafiki yangu.
Sasa ndugu yangu hapa nilipo mimi sielewi. Yaani sielewi siku ya leo ndugu yangu.
Ule nini tena?
Nimehangaika huko kudai hela za mkaa kufanya hivi nini. Yaani hapa nilipo mwanangu nikasema ngoja nikapitie kwa ndugu yangu pale kidogo, anipata 2000 kidogo maswala.
Robo. Unajua siku ya leo sijafanya biashara kabisa, ni uweze amini yani. Na kama unavyoona yani kioksi changu kidogo kwanza naanza rafiki yangu.
Nitolea bavuni, si ndio hivyo?
Asimaanishi hivyo. Mbona nakupaga mwanangu? Kwa mambo.
Sasa ndugu yangu, mimi niko hapa naongea kwanza na warembo haya.
Hamna.
Za masiku shem.
Kwa vipi?
Fresh.
Daushi.
Kawaida tu bwana.
Kante, mambo.
Kwa vipi?
Nilikuwa naomba nizungumze na wewe kidogo.
Haya sawa.
Basi mtanikutana.
Kidele. Mtoto umewaka. Unajua sikiza ngombe Kidele. Unajua muda ule ambao tumekutana mimi na wewe, nilikuwa nataka nizungumze mipango yangu, mipango miji yenyewe. Lakini yule mtoto anajifanya oh twende haraka au sina nini huko na kisha katibu mimi nilikuwa nataka nifunguke vitu vikubwa vya kidunia.
Sasa sikiza ndugu yangu nikwambie. Lakini kidele umewaka. Yaani mpaka ukiona vitu fulani vinatoka yani hivyo hapo yani shughuli. Mjini kweli, mjini shikamoo. Sasa ndugu yangu mimi mwenyewe nataka nije huko mjini ndugu yangu nifanyie mpango. Niangalie angalia huko kama kuna kikazi chochote ndugu yangu nibebe. Cheki ulivyo kwanza, cheki ulipowaka wewe jinsi ulivyo. Mimi nikikuja nataka niwake. Nikamate mwenyewe nakamata kamata wanangu wote nawapigisha story kwamba mjini wakina Harmonize wanapiga nao story hapa mara hapa wameingilia huku yani ndio kama hivyo. Unaona kama ulivyo umekuja kama nungu nungu fulani yani.
Yaani wewe nakubebaje nakupeleka wapi?
Wewe acha dharau. Mimi unashindwa kuniunganisha kwa mjini.
Yaani nakubeba, yaani nakuchukua nichukuaje yani?
Huko mjini nasikia kuna kazi nyingi. Kuna kazi kazi. Kwani wewe una kazi gani wewe huko nje una kazi gani? Hata kama watu wanasikia wanadanga huko nini. Mimi naweza nikawa chawa wako huko.
Unajua Kante nini? Yaani mimi nikikaa mbali sana na wewe nakuwa najisikia vibaya katika moyo wangu. Sema huwa najikaza tu.
Unamaanisha nini?
Wewe tatizo lako unakuwa unaniuzi.
Nakuuliza nini Sia?
Kama ile siku tumegombana, basi hata kunitumia message au kunipigia simu. Yaani upo kimya kabisa.
Sia, nikakupigia simu yangu haupokei, hata message nikakutumia haunijibu. Nafikiri nitafanya nini?
Tuachane na hayo. Kwani hapo unafunga
Hapa nafunga saa 2 usiku.
saa 2? Mimi nataka nije kwako leo.
Kweli. Basi kama unakuja nyumbani leo nitafunga saa 1:30 kabla saa 2.
Sawa, haina shida. Pia sitokula nyumbani.
Moja kwa nyumbani sio?
Kama kawaida yangu. Chips na nini?
Oh.
Bwana ujui au umeshasahau?
Basi ila Sia, naacha kuomba. Yasijirudie kama ya mara ya kwanza. Tambua mapenzi yanaumiza.
Hamna, siwezi kuumiza tena. Unajua natesekaga kukaa mbali na wewe. Sema huwa najikaza.
Hamna, mimi sio mimi nikadange. Yaani wewe ukiwa unatoka katika mishemishe zako, mimi naweza nikawa hata chawa wako, bodyguard nini, nasikia watu wanaenda club huko. Nasikia bwana.
KIDELE kwenda.
Shemu, baadaye basi.
Poa. KIDELE. Bwana. KIDELE waka. Yaani KIDELE kija anakitetemesha mara anakipiga huku mara anakipiga huku. Alafu sasa anapojibinua sasa kama kangaroo fulani hivi yani unajua.
Hamna, kawaida tu brother.
Mwana mtoto sia pale najenga pembeni pale nini. Alafu huyo mtoto kumbe yule njaa tu. Ajifanya oh mimi sitaki naye. Wewe kaka sasa unapeleka wapi? Usimwona leo. Yeye mwenyewe kaja yule njaa inamsumbua hana kitu chochote. Akapiga jicho moja la kule kule. Mbona nimeliona lile pale na unajichekesha mwenyewe kama umeona si kitu gani mimi.
Jerobo. Watu kuongea hapa na yule msichana.
Ndio.
Yaani naomba wewe ndio peke uliyaona hapa. Yaishie hapa hapa. Tena kuomba mcherobo tuheshimiane. Mambo yaishie hapa hapa. Sitaki nisikie su hapa mitaani, sipendi. Ninavyokujua wewe, domo lako hilo, ukaanza kuongea hauna kifua cha kustahili yani kuweka kitu.
Ndugu yangu tafadhali. Mimi kifua ninacho hiki hapa. Yao yao. Usimuona vitu vipo mimi hapa. Wewe leta siri zako wote vinahifadhiwa hapa.
Sasa sikiliza mcherobo. Nakupa hela yangu, hapo mara mbili yake.
Ndugu yangu mimi nakwambia, wewe mimi nakwambia.
Sio kama hilo bwana.
Wewe ndugu yangu kabisa. Wewe ndugu yangu kabisa. Yaani wewe mimi mdomo kama Wewe kusikia hizo habari sehemu yoyote. Mimi wewe nisikize mimi. Mimi wewe ni mimi si ndugu yako.
Yaani vunga, yani kausha, kabu nyao yani.
Mimi navu. Kabu nyao. Mimi nakwambia. Lakini sasa sikiza. Vipi bwana yangu? Kasemaje? Utapata au?
Sasa unajua mtu atoboi kwangu. Mimi ndo Kante.
Kwa hiyo kuniambia leo kwa Mkapa atoki mtu.
Atoki mtu leo hii.
Si nije kupiga chaba.
Wewe sasa utoto, afu mtu mzima hii sasa hii uumie kupiga chabu. Tafuta wa kwako na wewe. Kidole sio karudi.
Ah, ndugu yangu watu wengine tunaishi na vidumu vyetu kama hivi, kwani si nipige chaba?
Yaani ngoma piga zako wewe ni upata nje ya kucheza.
Basi sawa ndugu yangu, haina shida.
Poa.
Ndio kujilimbwasa tena.
Eh.
Nije kupiga chaba. Nije kupiga chaba.
Sija kupiga chabu.
Kupiga chaba.
Hamna, wewe mtu mzima unajua.
Poa ndugu yangu.
Haipendezi.
Haya niambie shoga yangu.
Unafikiri Kanti anachomoa kwangu? Machomoe. Nilivyoongea naye tukakubali na leo siku mimi naenda kulala kwake.
Kwa hiyo mchongo umeenda poa yani.
Unafikiri yule ananipenda? Sema mimi tu ndo simuelewi.
Basi hapo cha kufanya ni kitu kimoja, sawa? Wewe ufanye juu chini ukitoka hapa. Panga vitu vyako, wewe nenda kwa Kanti. Asubuhi mradi jambo letu lipite.
Nafikiria sio nimwage.
Umwage kati tunatoroka. Wewe si umejionyesha kumrudia yule.
Kwa sababu nafikiria hivi, asubuhi ile mtu nimelala kwake. Alafu asubuhi naondoka aone mtu hayupo. Uone kama atajifikiria vibaya.
Kwa hiyo unamuonea huruma au bado unamtaka? Sasa unavyosema sijui mimi ni hapa hatumwagi, tunatoroka kwa sababu wewe umesharudisha mapenzi kwake. Yeye anajua unampenda. Sasa utakavyomwaga.
Hilo nalo neno. Haina shida basi.
Basi ndio ngoja nimwahi mimi ndugu yangu. Si unamjua domo lake. Allahu Akbar.
Shamaliza kuswampa shoga yangu.
Nimezula wapi? Niko hapo nje.
Hapo nje.
Kutwa kiguu na njia vitako juu juu basi kaa kigoma cha dako. Una hata habari hata kukata chini kuzungumza na mimi kweli?
Dada sijatoka, nilikuwa hapo nje.
Haya vipi kulima? Maana umekuja hujazungumzia jambo la kulima, la kufanya nini, la kufanya nini?
Kwani dada, kuhusu swala la kulima mimi sijakataa, si bado tunaendelea nalo. Shida ndio hizo hela.
Sasa kuna jingine? Tunalima kupitia nini sasa bila hela ndugu yangu?
Kwa ndo mnaendelea kulima na majembe hayo au ndo hayo manini sijui matrekta?
Kwa kulima kwa jembe hata simuoni. Kwa jinsi tunavyoziona zile eka zetu pale, yani tukilima kutumia trekta ndio tutacheza vizuri yani. Tutapata vitu ambavyo vyenye akili. Lakini kusema mtu sasa umlipe akalime kwa mikono, hata mimi kikweli siwezi. Hapo ufanye tu mazingira, jambo liwe jambo, tuite matrekta, watu wafanye kazi.
Basi nimekuelewa. Mimi kabla ya kuondoka kuna hela nitakuachia.
Kwanza mnaenda kuzungumza nini na shoga yako?
Shoga yangu sijaona naye muda mrefu hadi kuzungumza naye tena jamani.
Ndio utoke hapa kisirisiri titi mpaka nje mnaenda kuzungumza nini?
Dada ni rafiki yangu sijaona naye muda mrefu, kukaa naye nje kwa muda huu imekuwa ni
Jiangalie we mtoto. Wewe jiangalie. Mlichokuwa mnakizungumza nyinyi cha siri cha kutoka hapo tukazungumza ambacho mtakachokizungumza nyinyi kigeni hasa kwangu mimi, mkaenda kujificha huko ni nini? Wewe mtoto wewe.
kwa hiyo nahisi mimi nimeenda kuzungumza naye nini?
Sitaki kujua.
Basi ni mambo ya kawaida tu, ni mimi na rafiki yangu ni muda mrefu.
Sawa, jiko ndo ili hapa, mboga mimi nishapika, ugali hapo unakuhusu. Sasa kupikie nani? Akupikie nani?
Haya, nimekuelewa.
Mboga hii hapa. Tena ndo nainuka. Kae hapo usonge ugali na uive.
Si. Umezurura mdogo wangu, ndo saizi unarudi. Unajua kabisa natakiwa niende achukuliwe dawa hapa, hujapika. Sasa tapika nani na dawa utaenda kuchukua saa ngapi? Au kama vipi basi Aende kaka yako, imadi mtoto wa kiume akimbia haraka haraka, wewe upike hapa nyumbani. Imadi.
Hata mimi naona ndio ingekuwa vizuri kama mimi ningeenda alafu ubaki.
Hapana kaka, huwezi kwenda wewe, kwa sababu mzee Kazumari amesema hivi, mimi ndo nilianza kwenda kuchukua dawa na mimi ndio nimalize dawa zikihitajika dawa.
Sawa, mambo mengine tena.
Mimi nitapika haraka haraka, nitaenda kuchukua dada. Msikia dadangu?
Lakini mdogo wangu sasa usiku umezidi, afu mtoto wa kike.
Amna dada, nitafanya tu, nitapika alafu nitaenda.
Basi sawa, mimi naona kama anaweza akaenda yeye basi sawa, ila angalia usiku, alafu jitahidi sana tena. Mimi ningependa kama inawezekana ungeenda kwanza, alafu ndio urudi kupika, maana huu ni usiku kweli. Au unaonaje dada?
Sawa kama nyinyi wenyewe mmeamua.
Usiku.
Haya sawa. Sema dawa nazo kubeba saizi usiku inakuwa kama uzito kidogo, ukibeba mkononi watu watakuona kama kimwanga. Bora nichukue begi ili niweze kusitia mule dawa. Najua hata nikikutana na watu njiani watachukulia tu kaibeba begi, lakini dawa hivi hivi watu wataanza kusema he, kitoto kidogo kishaanza kuwa mwanga, kumbe majani.
Kwa ulitakaje?
Sawa, mimi nitawahi kaka, naomba uanze kunikolezea kuni.
Basi sawa, wewe nenda, mimi nitafanya hivyo, ili mradi tuwahi kurudi, maana ni usiku kweli sasa hivi.
KIDELE,
Yaani bora umefika, maana nimesimama mpaka miguu inataka izamie ndani.
si unajua tena mambo ya kujiandaa. We, nimefanya mpango mpaka nimeweza kutoka. Kwanza nimeshukuru.
Lakini si ushajipanga hapo fresh kila kitu.
Mimi niko tayari.
Basi sawa, wewe hapa cha kufanya nenda kwa yule bwana Kante. Sasa sio uende huko kalale mpaka saa 3 za usiku, mimi nakuacha kiatu kinaongea. Saa 11 kiatu kinalia. Kwa hapo nenda chap kampetipeti alfajiri ya tupo.
Saa 2? We, yani nilivyokuwa na haraka na huko mjini, yani siwezi kulala mpaka saa 2. Mimi saa 11 nishakurupuka, niko macho mimi. Tena kukuoga nafikiri naoga. Nitaenda kuoga huko Dar es Salaam.
Wewe naye uko mjini na mnako. Hebu basi fanya uende, maanake si unajua tena ndugu yako. Akitukuta hapa ataanza kulosoka hapa mpaka majirani watajua.
Sasa si nivae tu kawaida huku juu nijifunge.
Jifunge tu hata mtandio, hamna shida.
Ah, sawa.
Ah, basi sawa.
Ah, poa. Basi mimi naenda.
Ah, poa basi mimi niingie ndani.
Ah.
Mdogo wangu, dada yako mpaka saizi hajarudi. Sijua huko alipokwenda imekuwaje. Maana tangia tumtumie dando kama tumemsafirisha. Yaani sielewi hata nifanyeje. Na nitegemea kabisa zile dawa zikija nikoroge koroge mradi nipate kunywa, mradi nipate nguvu.
Basi dada, kama inawezekana niende nikamtafute. Unajua sasa ishakuwa usiku sana.
Mdogo wangu, utampatia hapo usiku uende kumtafuta, mimi nitabaki na nani?
Sasa huko kwa huyo mzee, sikasema ameenda kuchukua dawa kwa huyo mzee. Wacha mimi niende huko huko nikamwangalie.
Mimi najua kabisa utakuwa kwa marafiki zake, maana yule naye sio ndio hivyo tena, chukiwa na mdogo wangu hata sielewi.
Sio. Sasa tutafanya nini?
Ama tusinani chochote. Kama akipata matatizo tutasikia. Tutamsubiria mpaka kesho asubuhi. Tutajua tunafanyaje, maana usiku hata kama anaingia ameingilia.
Sia. Basi sawa, sijui nikakukorogea uji. Utakunywa?
Sijui. Ila ninakuomba tuende ukalale.
Ah.
Tuvumilie tu mpaka kesho.
Hivi labda nadhani mimi nitaweza kwenda kulala. Hivi nikuache peke yako ndani?
Mdogo wangu, hatuwezi kulala huko kwa sababu ushakuwa mtu mkubwa. Siwezi kulala na mtoto wa kiume. Nitavumilia tu, usijali. Kama nikizidiwa nitakupigia hapo, nitakugongea hapo.
Basi mimi sijui kama nitalala, ila nikiona hali yako imebadilika utaniambia. Mimi niko macho namsubiri Sia.
Sasa dada, mimi ndo nakuaga hivyo, safari imeanza hapa.
Basi ndio chukua mtoto huyo. Tumsindikize mamdogo.
Na alfajiri na mtoto unaenda naye wapi?
Jamani, si mara moja tu nitakashavaa hapa sweta hana habari. Faster tunaondoka.
Mimi nikitoka hapo nje nachukua pikipiki na nifikisha mpaka stendi.
Sawa bwana, mbona mdogo anatuacha? Mdogo atakutuacha jamani.
Nitakimisi hiki cha utundu hiki. Hiki.
Haya basi poa mdogo wangu, safari njema, sawa?
Haya mwaya basi baki.
Ukifika utujulishe basi.
Haya baki salama basi.
Mdogo mdogo, bye.
Ah, bye.
Mdogo anakuacha jamani. Njoo mwanangu.
Bakini salama eh?
Haya mama, bye. Haya mdogo, sio tuache, malizika eh.
Wa msani?
Ah, oa.
Wewe ndugu yangu na mama vipi tena? Asubuhi kumekucha, jogoo ameshawika kila mtu yale mambo ya huku na huku. Ndugu yangu. Vipi bwana? Samahani bwana. Shikamoo.
Marahaba, ujambo ndugu wangu?
Samahani kwa kusumbua, nimepiga kelele hapa.
Hamna, bila samahani ndugu yangu.
Dada, mambo mengine ungekuwa umekaa ndani tu, mambo mengine hata asingekuwa unakuja kutoka paka huku.
Hamna. Nashukuru sana kwa ujio wako, maana ujio wako ulivyokuja umekuwa furaha kwetu sisi. Hapa kuna tatizo mcherobo limetokea.
Tatizo?
Sio. Toka jana usiku hapa nyumbani hayupo.
Na zaidi sana ameondoka na begi lake. Kwenye begi lake kuna dawa ambazo nilizomwagiza imaliza kutumia mimi kwa mzee nani yule?
Kwa mzee Kazumali.
Yaani sielewi hata nampatia wapi, sijui. Hizo dawa nitakiwa nichemshiwe leo, imadi ninywe nijisikie nafuu.
Mimi yani unajua vitu kama hivi mimi nilijua vitatokea. Kwa sababu jana nilikuwa naona mtu kaingilia huku, katokea kule, kaingilia kule, kaingilia huku. Yaani kama kulikuwa kuna shamra shamra fulani, kama kuna vita vita fulani hivi.
Wewe mchele, kuna kitu gani ambacho unafahamu?
Ndugu yangu. Hamna. Sijui chochote. Ila nikwambie ndugu yangu, sikiza nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe subiri. Mimi nakwambia wewe subiri. Kwa sababu gani haiwezekani vitu vinatokea tokea kinyemela nyemela kama hivi, mtu anapotea, anapotea vipi? Anaondoka ondoka vipi? Sasa sikiza. Twende hivi.
Hivi dada, unamuelewa mchele?
Simuelewi hata kidogo.
Mchele, sikiza nikwambie kitu. Wewe rafiki yangu. Sasa kama kuna kitu ambacho kinatokea alafu unanificha.
Mimi sijui chochote ila subiri kwanza nifanye vitu vyangu huku kwanza, nikaangalia masuala, nitajua, usijali. Dadangu, msijali. Ndugu yangu. Njoo kwanza. Tutaongea.
Mchele robo.
Unajua kabisa wewe ndio tegemezi kwangu. Leo hii unaondoka inakuwaje? Sina hata mtu humu ndani. Mimi nakuomba tu uende, ila chochote kitachojiri utaniambia.
Basi sawa. Sasa sikiza, punguza pressure ndugu yangu. Dada, punguza pressure. Mimi ngoja nikafanye mchakato huko nikachezeshe ndumba zangu. Ndumba zangu. Ndugu yangu.
Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yaani hapo unaponiona kichwa changu kishavuruga. Yaani sielewi kabisa. Alafu naona kabisa hali ya sister. Alafu na matatizo mengine yanatokea. Hivi unadhani mimi nakuwa na hali gani? Yaani nashindwa kuelewa kabisa ndugu yangu.
Ndugu yangu usivurugwe. Wewe ndugu yangu, sasa ukivurugwa dada na dada anakuaje jamani? Eh? Wewe mimi dada, naomba nikuage dada. Msami. Mimi ngoja niende huko, tulie, subiri nikafanye vitu vyangu, mimi ndumba nini ile, tulie, wewe subiri. Kuna jambo tu, wewe subiri. Wewe una sawa.
Vipi?
Shwari. Mbona haya kama unamsaka nyoka?
Mcherobo ndugu yangu. Sasa jana kanyumbani na mabegi yake kulala. Cha ajabu asubuhi tu sijamuona mwe ndani na begi yake halipo, sio kaelekea sehemu gani? Mpaka sasa ninavyoona vinaelekea hivi kwao.
Baba tena huko ndo seni. Yaani huko kimewaka kimenuka. Yaani hivi unavyoniona hivi nimetoka huko. Huko si haonekani anatafutwa pia vile vile. Yaani kama dada yake yule dada aeleweke anatapatapa kama anataka kufa vile. Oh si yao si nini. Kwa ukienda baba huko utaisaidia sheria kujibu.
Sasa Mcherobo, unanisaidia kwa swala la kumtafuta binti. Kwa sababu sina, yani sina hapa nilipo kabisa uje kumtoa watu ujue wewe.
Unajua vitu vingine mara lazima tutumie akili unajua. Hapa mimi naambia hapa kuna jambo hapa. Hapa kuna jambo limefanyika hapa, sio bure bure. Yaani penzi limerudi ghafla hivi kweli ujifikirie ndugu yangu. Eh? Au ndo kusema wajinga ndo wali wao. Wewe yani penzi rudi ghafla kama jadu anatoka mbinguni anakuja kumtafuta nani Krishi duniani.
Useme hivyo Mcherobo. Ukisema unakosea ndugu yangu. Mimi nahitaji wewe ndo rafiki yangu. Unakuja hapa mbona kuja kukopa na kusaidiaga? Naomba nisaidie hili swala, nini nifanyaje nini nimpate hisia nirudishe kwao.
Sasa sikiza. Mimi nakwambia hapa kuna jambo litakuwa limefanyika. Hapa kuna kiungo mmoja machachari, kiungo midfield fulani anachezesha huu mchezo. Mimi nakwambia huyu Kidele huyu. Kidele huyu lazima atakuwa anahusika masuala kama haya. Unajua Kidele amekuja kutoka mjini kijiji kakitetemesha, kijiji kimetetemeka kwanza, kimejichekecha kwanza kijiji. Yule lazima Kidele kuna jambo. Mimi huyu atakuwa kama sio mpango wa mjini. Ila sina uhakika, ila ndo yaani kama kunuti zangu ndo zinasoma hivyo. Umesikia ndugu yangu?
Sawa Mcherobo. Kwa hiyo unataka kuniambia hivi akamtorosha kaondoka mjini?
Sasa unafikiri wewe kaenda wapi? Kaenda wapi yule? Kidele, huyu Kidele kwanza Kidele amekuja amewaka hapa katingisha kijiji kizima hichi hapa. Yule kaingia tamaa atakuwa kaondoka na Kidele. Ila sina uhakika. Sasa sikiza nikwambia, kwa muda huu hapa huu. Kwa muda huu kama atakuwa kaenda mjini.
Kwa saa ngapi sasa hizi?
Huu kwa muda huu nakwambia mpaka kwa gari lenyewe mpaka itoke Msanga au Koli tu silipitie wapi, Chole, sijui wapi wapi mpaka nifikie hapa. Saa ngapi? Mimi sasa sikiza ndugu yangu. Hapa cha msingi twende kwa kina Kidele.
Mcherobo, naomba tufanye kila inawezekana tumtafute mtoto wake.
Haina shida. Kwa hiyo hata kufungua hajafungua.
Nalala kufungua.
Lakini vipi jana umewasha kidogo? Niona michekecho.
Mcherobo, hilo swala ongea liko sahihi kabisa. Liko sahihi kabisa, lakini hapa nilipo mimi sijielewi kama usiku ile nilala naye vipi nipiga ngapi sielewi mpaka sasa hivi yani. Utakuwa naye. Poa.
Mimi jana nilikuwa naona bwana sasa huyu vipi tena bwana imekuwaje tena ghafla ghafla kama hivi? Bwana cheka cheka kijana kile kinaona na ndugu yangu nani? Tayari hapa kuku kashachunwa.
Mcherobo, hilo swala naongea ni niongea liko sahihi, lakini mpaka sasa hivi network ishapotea kichwani kuhusu mtoto wa watu.
Haya mambo tuachane nayo kwanza, kwa nayo kupiga mashiri kufanyaje, habari tuachane nazo. Sisi tunafanyaje kumtafuta mtu? Kama kwenda stendi kuelekea wapi twende?
Mimi hapa twende kwa midfield mwenyewe, mchezeshaji kiungo, mchezeshaji midfield mwenyewe. Kidele, twende kwa Kidele. Tuangalie kwa tuhakikishe ametoka au vipi. Hapa zingine hapa kakwama kule. Wewe twende bana, vipi wewe?
Wewe unaona yuko naye kamfungia kule.
Asa nimesema twende tukaangalie.
Basi tunoke.
Twende, twende. Utakwenda huko.
Piteni jamani, kowani.
Haya tutapita.
Haya. Karibuni.
Asante. Habari ya asubuhi kwanza.
Salama, karibuni jamani.
Hivi pi mdogo wako yupo?
Ni Kidele naye mzungumzie saizi. Kidele saizi yuko daa huko anafanya mambo yake. Kashafika na hapa tunapozungumza hayupo tena.
Umeona? Umeona? Hii nimekwambia hichi yule kiungo mchezeshaji anachukua cha huko anapiga huko pa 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 analeta.
Unaniumiza. Kiungo mchezeshaji ndo nani? Kiungo mchezeshaji ni nani?
Sikiza nikwambie, mdogo wako yule kiungo mchezeshaji midfield. Kwa kachezesha wewe yani kama spider kanyakua pa ameondoka na mtu. Mimi nakwambia ndugu yangu, si umeona? Mdogo wako wewe ameondoka na Sia.
Mdogo wangu mimi kaondoka na Sia.
Sasa nani kumbe?
Alafu acha ubabaifu. Acha ubabaifu. Mdogo wangu kaamka hapa asubuhi, kaniaga, anaondoka na mimi ndo nimemsindikiza. Wala anataja hapa bali kwa mdogo wangu kaondoka na Sia.
Mimi
Kelele!
Shemeji. Hana ongea mcherobo ni yani yakosei kabisa ni. Kwa sababu jana Sia na mdogo wako alikuja hapa dukani kwangu. Kifupi na mimi na Sia tuliachana muda mrefu sana ni. Cha ajabu jana akaja dukani. Kanti mimi nakupenda, silali kwa ajili yako, mambo kibao yani. Kumbe kwa nia yake jambo. Na akaniomba kuja kulala kwangu mimi. Sikumkatalia kikweli. Sababu ninamhitaji na nampenda kwa dhati. Na kutoka ile usiku akalala. Cha ajabu asubuhi naamka simuoni wala begi lake la nguo labeba. Na mpaka sijui kaelekea sehemu gani. Na ndio kuja hapa kwako wewe.
Kwa mantiki hiyo unataka kuniambia kwamba Sia kaondoka.
Ndio hiyo shemeji.
Sasa kama Sia kaondoka, kwa nini mmekuja kwangu?
yaani wewe kumbe hujaelewa, kuna kitu ambacho hujakielewa. Kwanza mimi nikuelezee vizuri, nikudadavulie. Kwa sababu mimi japokuwa sina uhakika, ila mimi mwenyewe nimethibitisha kwamba huyu ndiye alikuja pale kuna kibanda pale, walikuja wote. Kachezesha Kidele, kachezesha pa pa pa, muona kachezesha. Na mimi nakwambia Kidele alivyokuja hapa kijiji kakaanza kakichekesha, kakiweka hivi, kakiweka hivi, alivyokuwa amewaka waka. Yule atakuwa kaona tamaa yule mtoto pia. Yule si njakali, si njakali kama
Kidele anataka nini? Kidele anataka mimi niongee na nini? Nimetoka kumwambia jana tu hapo. Kidele usichukue mtoto wa mtu uondoke naye Kidele, sitaki, sitaki mimi. Wakikukatalia mwache. Anabeba tena mtoto wa mtu anaondoka naye. Hivi mtoto anataka nini jamani? Hivi angekuwa mamake hivi kweli angefanya mambo yote humu? Angemwambia mamake asingemsikiliza? Au kwa sababu mimi sio mamake? Kwa sababu labda vima vinaendana. Mimi ni dada tu, lakini kwa nini hataki kunisikiliza? Kwa nini lakini anakuwa hivi anataka kunichanganya mimi akili yangu sasa hivi mimi nafanyaje? Mimi mtoto watu namtoa wapi?
Shemeji. Utampa laana mdogo wako bure. Au sio maongezi hayo. Cha muhimu cha kufanya tu kujua tunaingilia wapi, tunatokea wapi kumtafuta au kuwatafuta watu.
Kwa tunafanyaje sasa?
mimi hapa cha kufanya cha msingi hapo tushauriane tu. Kwamba kama huyu kweli atakuwa ameenda Dar es Salaam, kama kweli kama Kidele ameenda naye, kama Kidele hapa kijiji katingisha, amekuja amewaka, kwa hiyo yule tamaa si akapata na tamaa.
Alafu nyamaza, usitaki kunikera.
Mcherobo. Tujenge kwanza. Kama mambo ya tamaa tuache pembeni kwanza. Tujue tunafanyaje?
Hapo tushauriane sasa, piga calculation.
Mimi na saizi hata kama kusafiri ili gari natoka mbali sasa hivi. Unaweza tukaenda tupeleke stendi.
Mimi hapa cha kufanya, sikiza na kitu kimoja. Mpaka muda huu yani, mpaka japokuwa sina saa yake, muda huu wale bado hawajaondoka. Kwa sababu gani mpaka itokee huko Msanga, ipitie sio wapi vijiji vya karibu karibu huku kote watu wazoezoe nini, umeona? Wale hawajaondoka. Kwa hapo mguu tunyanyue ngwangwalo zetu tuondoke. Lazima tutawakuta wale.
Sasa jamani, mimi naondokaje? Mtoto wangu yuko ndani bado hajaamka. Hata uji sijampikia, ndo kwanza hapa mimi nilikuwa nafagia jamani. Ila sawa, kwa sababu ni la kwangu. Twendeni tu basi.
Wala. Twende.
Gari mpaka sasa hivi mbona anachelewa hivi?
Naona abiria huku kidele mpaka saa 4 yenyewe ananiuzi kama nini? Ah.
Muda umeenda, mimi hapa ikipita gari inaeleweka mimi napanda.
Hiyo nasikia sauti ya gari ya mchango. Ikipita tupande hiyo hiyo.
Tupande gari ya mchanga tunaenda wapi?
Ili hapo hilo.
Ah ah, we, siwezi kupanda gari kama hiyo. Yaani hapa ipite gari inaeleweka na kama sponsor ndo tunapanda, kama si anadangia.
Safari ya mjini imebuma. Nimwambia. Bwana dada, umeona dada, umeona? Kidele kiuko mchezeshaji kwa umechezesha. Leo unaenda wapi? Lemba kama la kuchezea ngoma. Unafikiri mjini unatakiwa mtu kama wewe? Yaani kweli mjini unataka kukudhalilisha bure. Na nguo yako hii tena nguo yako hii ya mfungo tatu. Kila mfungo tatu siku kwa mfungo tatu unavaa hii. Kwa nini unataka kuingia mjini unataka kudhalilisha mjini? Oh mimi Mbeya, au mchelobo Mbeya, mchelobo Mbeya. Dada haya. Haya, kazi yako hiyo. Na wewe mchumba wako si mpenzi wako huyo hapo.
Kidele umekuwa mdogo wangu, si ndio? Sasa hivi unaweza kujiamulia kila kitu Kidele, si ndio? Mimi siwezi kukuambia kitu kwa sababu sijakuzaa mimi mama. Angekuwa amekwambia mama yako na nani ungemsikiliza, kwa sababu mimi sio mama yako, si ndivyo? Ndio maana sina maamuzi popote na wewe, si ndivyo? Mimi hata kama sawa uniheshimu, unisikilizi sawa, lakini kweli mdogo wangu ungenisikiliza. Umembeba mtoto watu unapeleka wapi? Kidele angeenda kupata matatizo, ungeniacha mimi katika njia gani? Nadhani unajua kama dada yako anaumwa, si ndivyo? Sasa kilikuwa kinakuwasha nini kutoka kwenda mjini? Kwa umeamua kukaa chini na kudanganyana na mwenzako kwamba muende mjini. Kweli. Umekosa imani hata huruma pia, kama unamwamua Kidele katika hali hiyo. Kidele, nilikuwa nampeleka mjini. Aende akafanye nini huko? Unataka ukampe kazi gani?
Kwa dadangu nafikiri mji anafanya kazi gani mjini? Kama swala kudanga tu. Alafu kama huyu wewe, haya nikuuliza, haya mimi nakuuliza sasa. Una hela kulipa kodi mjini? Kwa sababu mjini ukikanyaga lami tu unataka ulipe kodi. Wewe una hela na lemba lako hilo? Ndio mwingine ujiangalie bwana. Wewe mambo wa kijijini watu tunaenda mjini tunaenda kama sisi. Bora ungenichukua kama mimi gentleman, naweza kawa chao wako nini kama bouncer mbili. Unamchukua mtu kama huyu? Hata kufanya hivi hawezi kufanya hivi, anaweza kufanya hivi huyu.
Hivi kweli nieleze ila hivi. Naomba
Sitaki kuongea, naomba turudi nyumbani. Sia, ongoza njia. Sitaki kuongea, naomba ongoza njia.
Mimi unajua nikifanya vitu naonekana kama mimi mchelobo, mimi mbea. Mimi nimekwambia ngoja nikachezeshe kwa ndoma zangu. Ndio vitu kama hivi hapa. Haya, wewe unataka kwenda mjini, unataka kwenda mjini wapi? Unataka kwenda mjini wapi ndugu yangu kipindi kama jembe la ng'ombe? Eh? Wewe kwenda mjini vitu kama hivyo? Eh? Mjini kumedunda.
Dadangu mimi nasemewa, oh, Mchelobo si hapa leo, Mchelobo Mbeya anapeleka huku na huku anachukulia huku, unaona? Ndo la ya kijijini kuwa na mtu kama mimi Mchelobo. Ndo faida yake na hiyo inaonekana sasa hivi sasa.
Mchelobo,
Na?
nashukuru sana tena sana, maana hali yangu kama hivi unavyoiona, mdogo wangu, ukunionea tu huruma, nionee huruma basi, mimi dada yako. Tazama ninavyoumwa, tazama ninavyoteseka. Nilijua wewe ndo mwanamke peke yako ambao kunisaidia. Unaweza ukaniambia mjini utakwenda kupata nini
Dada, na mimi nataka nikasuke vidude kama vile.
vizuri? Sawa, unaweza ukafanya hivyo mdogo wangu, lakini tazama hali nilokuwa nayo, muda wako ungefikia hata hapa kijijini ungesuka tu. Hivi ndo haya malipo ulioniambia? Kwa nini unafanya hivi? Mimi sisemi sana, sisemi sana kwa sababu hapa nilipo siko sawa, kwa sababu amekuja na dada yake, mimi namwachia yeye, siwezi.
Nyinyi mmekosa huruma. Sia, unaiona nadhani hali ya dada yako, si ndivyo? Ni mzima huyo kumtazama. Si unaona hapo alipotia maji tia maji kweli wa kumfanyia kitendo cha kinyama kama hivyo? Kupewa maarifa ya kuvuka barabara imaanishi kwamba nyinyi mmekuwa. Nyinyi bado ni makinda. Yaani nyinyi bado ni watoto wadogo. Yaani kabisa unamfuata huyu. Unamfuata kabisa umcheza kibisa kabisa, vinyola vimemsimama kama anataka kucheza kibisa. Anakushawishi tuende mjini kweli?
Nilimkataza.
Kelele! Sio nyinyi mloko pale stand sasa unaambia kwamba ulimkataza, ni kama ungemkataza angeenda. Ungemzuia yeye mtoto mdogo huyu.
Yaani zaidi sana. Sawa, ungeondoka wewe, lakini kumbuka nilikupa dawa zangu, umeziweka wapi?
Kwenye begi nilisahau.
Shetani wewe. Yaani unabeba dawa za dadako unaondoka nazo. Sia. Kwa unataka kumaliza ni kila kitu huko ndani, si ndivyo? Unabeba dawa unaondoka nazo, si ndio? Mimi jamani sitaki kuongea. Yaani sitaki tena kusema. Mimi niachieni huyu. Huyu leo huyu. Naomba tuondoke. Acha ni. Alafu
Chukua gobolo lako hilo, chukua gobolo lako hilo.
ndugu yako hapa nimekurudishia. Ila huyu leo namcheza unyago bila manyakanga, naomba tuondoke.
Vitu vyangu vile kule.
Viatu vyako vifanye tuondoke.
Vile kule linaondoka wala huko.
Beba viatu tuondoke. Wewe umekuwa wewe, nitakuonyesha.
Vitu vyangu vile kule, vitu vyangu vile kule.
Ila nachokushauri, naomba usifanye chochote, uende tu kamsaidie.
Huyu sitakuua, naenda sasa kumkutanisha na watu wazima wenzake.
Peleke huko. Yule anatakiwa atapata tabako la yule. Hata wewe vile vile sio unaangalia angalia unatoa macho kama chura hivi. Yaani dadangu kumbe unahangaika dadangu bure, mmelala mlango wazi. Kumbe kaenda kulala kwa huyu jamaa. Sia.
Sia, asante sana kwa maneno yako matamu mazuri na kusema unanipenda. Ili uje nyumbani kwangu mimi utafuta matatizo, si ndio? Hivi kosa mchele robo ingekuwaje mimi leo?
Angalia mimi ninavyoteseka, hujui ulivyoondoka umeniacha kwenye hali gani. Haya, namwachia tu Mungu.
Dada nisamehe.
Nikusamee nini? Nikusamee wewe ujinga kweli? Sia
Sasa nishawishi.
kakushawishi wewe una akili eh?
Wa kukaa kufikiria sio kweli. Hebu